Yaache mambo haya matatu ili uweze kupata watoto. Wanaume wengi tumefikiri ya kwamba swala la uzalishaji ni la wanawake tu, na wengine wamefika mbali kufikiri ya kwamba mwanamke anaposhindwa kupata mimba tatizo liko kwake. Lakini leo hii napenda tujifunze ya kwamba hata sisi wanaume ni chanzo kimojawapo cha kufanya mkeo au mwenzi wako asipate ujauzito. Na hapa tuna mambo matatu ambayo yatakuonyesha na utajifunza jinsi ambavyo wanaume wengi wanaweza wakapata tatizo la kusababisha mwanamke au mke wake asibebe ujauzito. Mwanaume kuzalisha haijalishi ya kwamba ana mbegu nyingi au zenye nguvu, lakini kuna mambo ambayo yanamfanya asiweze kuzalisha, na mambo hayo ni haya matatu ambayo tunakwenda kujifunza katika kipindi cha leo. Jambo la kwanza, acha uvutaji wa sigara. Acha uvutaji wa sigara. Kwa mara ya tatu, acha uvutaji wa sigara. Watafiti wamegundua ya kwamba nikotini zilizoko ndani ya sigara haziathiri tu afya yako wala mapafu, lakini pia zinaathiri uwezo wa uzalishaji. Sasa kama umeona ya kwamba uzalishaji kwako ni mgumu na una matumizi ya uvutaji wa sigara, watafiti na wataalamu wa afya wanashauri ya kwamba uache matumizi ya sigara. Acha kutumia sigara na tumbaku kabisa. Unapoacha hili linakusaidia. Na watafiti wengine wakaona kwa sababu ni ngumu kwa mtu aliyokuwa tayari ameafektiwa na amekuwa addicted na uvutaji wa sigara, ni ngumu kuacha, basi angalau apunguze kwa kiwango kikubwa uvutaji wa sigara, na baada ya hapa matokeo ataanza kuyaona. Pombe ni hatari kwa afya ya uzalishaji. Pombe ni hatari kwa afya ya uzalishaji. Tatizo hili linawakumba wanaume wengi wanaokunywa pombe kupita kiasi. Pombe haifai kiafya. Kwanza, pombe hukufanya wewe mwanaume ushindwe kufanya kazi ya kuleta maendeleo katika familia, lakini na jamii na taifa kwa ujumla. Lakini pia pombe inakusababisha ushindwe kuwa na uwezo wa uzalishaji. Tatizo la kupata watoto linakuwa ni kubwa kwa kipindi hichi kwa sababu ya wanaume wengi kunywa pombe, na hii husababishwa na misongo ya mawazo. Unashauriwa kuacha kunywa pombe au angalau upunguze kwa kiasi kikubwa unywaji wa pombe. Pombe haifai kwa afya ya uzalishaji. Usipashe korodani zako joto. Unaweza ukajiuliza ninamaanisha nini kwa kusema usipashe korodani zako joto? Ninapenda tufahamu ya kwamba watu wengi tunatumia kompyuta au kompyuta mpakato ambayo tunajua kwa jina la kitaalam laptop. Na matumizi ya kompyuta hizi yamekuwa mabaya kwa watu wengi. Hii si kwa wanaume tu, lakini hata kwa wanawake pia. Lakini kwa upande wa wanaume ni hatari zaidi kwa matumizi haya yaliyo mabaya. Sasa ninaposema usipashe korodani zako joto, maana yake ni nini? Unapotumia na kufanya matumizi makubwa ya kompyuta mpakato au laptop, unakuwa una matumizi ya chombo kinachotumia umeme, na chombo hichi kinapata joto kwa kasi kubwa, na wengi walio wanaume na wanawake wanatumia laptop kwa kuziweka kwenye mapaja yao.
Sasa hii inakuwa inapasha korodani joto. Joto lililoko katika korodani, joto linalohitajika ni joto ambalo tayari limekwisha kupimwa na linahitajika joto hilo tu. Sasa ukiongeza lingine inakuwa ni hatari na inahatarisha swala la uzalishaji wa watoto. Hili limewakumba watu wengi, si tu wale wavutao sigara na wala si tu wale wanaokunywa pombe, lakini pia unaweza ukawa hautumii hivi viwili na ukawa mtumiaji wa vifaa vya moto ambavyo vinakuwa vinapata joto na kuviweka katika miguu yako, yaani kwenye mapaja. Hii inapeleka moto moja kwa moja au joto moja kwa moja katika eneo la korodani zako. Sasa kama mwanaume haupaswi kufanya jambo hili. Unapaswa kuwa na eneo ambalo utaweka laptop yako au kompyuta yako mpakato, na ukiiweka pale itakusaidia kufanya mambo yako, lakini pia itakukinga na matatizo au kukuepusha na madhara ya kuto kupata watoto. Je, unafikiri ya kwamba unahitaji mwenzi wako akubebee ujauzito na mwisho wa siku uitwe baba? Fanya haya ambayo umejifunza katika video hii ya leo. Na je, unafikiri ya kwamba unahitaji kuitwa mama? Fanya haya kwa mume wako au mwenzi wako. Hakikisha havuti sigara, jambo la kwanza. Hakikisha hanywi pombe, jambo la pili. Jambo la tatu na la mwisho ambalo ni la muhimu sana, hakikisha hapashi korodani zake joto kama tulivyojifunza. Asante. Ukifuatilia haya utakuwa umeokoa maisha yako na maisha ya familia yako, na utaweza kujaza ulimwengu kama jinsi ambavyo tumeagizwa kufanya hivyo. Hii ni Mosquito Online TV, nikukaribishe katika vipindi pendwa vya afya na ifahamu afya yako. Asante.